Huyo anaitwa Sweet Babe anasema hivi, mimi Waititu wangu ni mjane. Sometimes ananikiss, sometimes unihug. But mi naona namheshimu kama my grandpa. Lakini yeye haoni. Mnisamee kwa kucheka lakini. So kuko hivi. Ninacheka, unajua ninacheka kwa nini? Ninacheka kwa sababu vile anajieleza. But in case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. I do also book tickets for those people who are traveling. In case you are traveling and you need a ticket, reach out to me, niambie Lucky Mum, niangalie the cheapest flight back home, and then nitakusaidia kubook. Remember, that is the only service I do for free as a way of giving back to my fans. So nirudi hapa kwa hii comment ya Sweet Baby. Ukisema anakukisi, anakukisi wapi auntie? Halafu anakuhug. And then unaongeza kitu inasema unamheshimu kama grandpa. We don't hug our grandpas. Ukiwa kama unamwona kama grandpa yako, kwa hivyo akikukisi hiyo kisi inakuwa kama ya grandpa. Akikuhug feelings zako ziwa zimelala. Hello. Kwa sababu mtu akikushika shika tena hizi mambo anayeyusha nyege zinayeyuka. Alafu unasema unamheshimu kama baba yake. Na kukujia hapo Sweet Baby ni kugonge ngumi. Huyo mzee sukuma yeye. Sukuma yeye kwa kona, akianguka ni yeye ameamua anguke. Kwa sababu atakuzoesha hivyo. Ukiangalia kona ile, kona hii, unajua huyu ni mjane. Kuangusha bendera itakuwa rahisi. Usikubali mtu akuchezee, acheze na feelings zako. The worst thing ni walao mtu acheze na feelings zako. Unajua nini? Unajua mapenzi ni kama kikohozi. Unakohoa inakuja automatic. Inakuja automatic. So hiyo kisi isiende ikakuwa tamu. Sukuma huyo mzee kwa kona wewe. Sukuma huyo mzee kwa kona, afikirie umerukwa na wazimu, lakini uko na akili. Sukuma yeye kwa kona vizuri. Unamgongesha tu vizuri, unamsukuma tu proper. Anaingia laini. Achana na hii siasa. Hii siasa ya kusema unamuona kama grandpa. We don't joke with our grandpas that a lot. Tunawaheshimu. Wakijiheshimu pia. Create boundaries, healthy boundaries with that grandpa of yours. Ama ukuje kulia hapo. Ama kumwagia hiyo udede. Mtolee mashetani. Kuwa mkali. Hii comment ni ya mtu mmoja but inafunika watu wengi sana. People are going through a lot. Mtu anakuja anakugonga matako, anaona ni kama matako yako inafaa kugongwa. Mara anakuhug, mara anakufanyia nini. Watu wamenyamaza, people are going through a lot behind the scenes. Ni vile huyu ameamua kusema. But self defense inahitajika. Na usikule hiyo ugali ya semolina alafu ukose kufanya kusukuma mtu anguke chini. Heshima muhimu, create boundaries. Thank you.